Ah, ah, eh, iyo bwana. Eh, Mungu wangu eh. Ah, eh bwana.
Kwa nini?
Sijui nimemkosea nini mimi Mungu.
Hmm?
Sijui nimemkosea nini mimi Mungu.
Hmm?
Ah, napata maumivu makali sana. Ih. Ah. Ih. Ah. Ih. Ah. Ih. Ih. Ah. Eh. Ih. Mungu nisaidie. Eh, Mwenyezi Mungu. Ghafla tu nimekuwa hivi. Ih, ih, ih. Ah.
Vipi tena?
Yeah.
Hmm? Vipi tena?
Yeah, maumivu makali.
Bwana dogo vipi hapo?
Yeah.
Ha?
Vipi bwana?
Wewe.
Vipi bwana?
Wewe inakuwaje huyu?
Anavumilia tu nini?
Ah, la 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 la. Eh bwana, imekuwaje tena huyu?
Sijui vipi mwanamume huyu?
Ah, ya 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 ya.
Yeah.
Ili tatizo hili.
Unaona kila zama sio kibao.
Hey. Hey, tumbebe tumpeleke hospitali kwanza. Hey. Ah ah.
Ah, tuliza.
Hey.
Usishike.
Da.
Nani hapo? Ah.
Wewe tumchukue tumpeleke hospitali wewe. Hey.
Chukue.
Da. Da. Hem kwa tumpeleke hospitali kwa mshike kwanza.
Ah.
Ah.
Ah, ameniumiza. Taratibu taratibu taratibu.
Pole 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 pole. Pole pole pole.
Taratibu taratibu jamaa. Yeah.
Mtoto mrembo namba 8, unanichanganya. Mrembo namba 8, wewe ndo the best, wewe ndo the best. Yani Mwajuma Kayuni, nimemwacha Mwajuma Kayuni kwa sababu yako wewe. Nitakutolea barua, tutacheza mziki, tutakesha, nitakuoa. Sitaki tena mwanamke mwingine, wewe ndo mwanamke wangu. Na kumwaga kuonyesha ishara ya makubaliano mimi na wewe. Mama watoto, usiniache.
Vipi mwanangu?
Ah, poa tajiri.
Au sio? Mbona leo umependeza mapema sana?
Ah, tajiri, leo ulikuwa sina kazi za kufanya kwa asubuhi tu nikaona hapa mwendo wa weka moja toa mbili.
Au sio? Safi sana.
Ah,
Basi nimekuja ofisini kwako pale sijakuona.
ah, tajiri, wewe usijali, mimi ofisi miguu yangu tajiri.
Yeah. Sijali. Sasa lakini nakupigia simu yako haipatikani. Simu nayo imekuwaje?
Tajiri, sikiza nikwambie, mimi unaponiona hapa, yani sina shida ya mapenzi, yani mapenzi yanisumbui tajiri. Usiponiona ujue niko hapa, ofisi yangu miguu yangu.
Sawa sawa.
Ila tajiri, umeona hii mali ulioninunulia hii tajiri, yaani nipo lazi nikatoe barua nikamtolee barua huyo mchumba, lakini sio hao, sio kina Mwajuma Kayuni, yule demu wako ule muuza miguu yako kutandika.
Sawa.
Demu gani yule?
Sasa mbona unayumba sana alafu utafika hata saa 2 kweli rafiki yangu? Unavyoyumba.
Bosi, bosi tajiri, natoboa hapa, mi lazima nitoboe tajiri.
Sawa sawa. Basi tuendelee. Vipi lakini mambo mengine?
Fresh tajiri, tajiri, mambo yapo mswano, wanavyosema watoto wa Tanga, yani mswano.
Sawa. Vizuri sana.
Aha, kaka vipi?
Mzee upo?
Ah, nipo ndugu yangu ji.
Uonekani?
Ah, mimi ndo nikuulize wewe kwa sababu na karibuni sijui mwezi sasa hivi sijakuona. Eh?
Acha tu ndugu yako.
Eh bwana.
Unajua kuna kitu nimekumbuka naona anacheka.
Ehe.
Sema tuachane na hayo mambo. Nilikuwa Tanga ndugu yangu.
Ulikuwa Tanga?
Bila shaka ulitaka kuniuliza hilo.
Eh bwana, sababu sinajua safari zako, nazijua.
Vipi ndugu yangu?
Eh bwana, majanga tu kaka.
Nini tena?
Eh bwana, inakaribia sasa hivi wiki sasa. Yaani ndugu yangu, naomba jua lisizame. Yaani jua likizama kama hivi, roho mimi inakwenda pwa pwa. Hatari kaka.
Nini tena?
Yaani mara naota nipo juu, mara mtu kashika kisu ananikimbiza, mara nipo kwenye maji natapatapa. Ndugu yangu, bora nilivyokuona lolote linaweza likatokea kakaangu, nisaidie.
Acha bwana.
Nimekutafuta kwenye simu hupatikani, leo hii nimekutana na wewe, nashukuru Mwenyezi Mungu. Najua wewe ndo msaada wangu wa mwisho.
Mawasiliano yangu mimi ni yale yale. Namba yangu ni ile ile, sijabadilisha.
Ndio.
Hebu nitafute kesho. Leo sitoweza kukwambia lolote ile.
Sawa.
Lakini kesho we nitafute.
Mimi mapema ndo kabla sijaenda kazini nitakutafuta ndugu yangu.
Hiyo miba itaondoka kitandani hiyo.
Maana wewe acha tu. Basi poa kaka bwana, hamna shida.
Poa bwana.
Haya haya.
Eh bwana, mtafute sasa.
Eh bwana, kutafuta ndugu yangu. Sawa.
Vitu vinaingia au sio?
Mwanangu napenda kucheka cheka mwanangu.
Tupe story tu.
Kwa nini wanangu? Maji ya mtaki ah.
Sisi tuna shida na dawa, hatutaki maji.
Dogo kafuata kule babu, akasema nakuja sasa hivi, kanipigia simu.
Oa mpigie simu mwambie harakishe alete mazingira, tuna rosto, watu tuelewi.
Niangalie chafu hapa namba yake. Hapo namba zenyewe. Dogo. Vipi hapo? Bado poa tu. Vipi mwanangu, kitu vipi mwanangu, umekosa au? Fanya hivyo basi mwanangu, watu wanalalamika hapa baba.
Oa mwambie waishe.
Anakuja babu chafu. Mwanangu sasa sikia. Nasikia baridi.
Da.
Mwanangu.
Acha mwanangu.
Tupe story mwanangu.
Leta kidogo kwanza tuwashe.
Miuni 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 chuga vipi hapo
Vipi baba?
Oya we, nakubali nakubali.
atozi elimu inakuwaje hapo unaona ile utawala au vipi?
Ah, mazingira umekuja nayo.
So
Mazingira yetu vipi mwanetu,
Toa
mazingira
umebeba?
mazingira mwanangu hayo.
utawala tu mwanangu, unajua zile utawala.
Dogo mwanangu sasa hivi mwanangu kabadilika mwanangu.
Ah, mwanetu kajipata mwanangu.
Umejipata vipi
Wewe
Mwanangu.
mwanangu?
umejipata mwanangu.
Unapiga viwalo namna gani vipi?
Sometime unapita pata salamu hakuna ujue.
Dogo session hiyo.
Namna mwanangu, si unajua ile mishe za kiuni, si unajua zile.
Ah, we mdogo wetu we bwana, mdogo wetu we utakuwa au kuna jimama kakufungia ndani nini?
Oa si unajua zile mdogo chini kaisha juzi tu hapo, tunaelewa.
Oa. Oa masiala.
Mwanangu kaisha juzi.
Wacheni huyu huyu.
Ndo kama hivyo, si unajua zile dakika za mwisho tukaenda kuvamia ile kwa mwanajeshi mstaafu pale, moja mbili tatu, ndo kama hivyo kaisha, si unajua wamenkanyaga sana, si unajua midamu tu mwanangu. Unajua zile dakika za mwisho ndo kama hivyo mwanangu.
Da.
Dogo jau yule.
Hajatoboa mwanangu, si unajua zile. Poa so poa, toto hajakaa utuo.
Ye. Sema nikwambia kitu. Dogo anazingua. Mimi nishamwambia unavyoenda kufanya mambo yako mwanangu, kuna sehemu zingine hapaingiliki baba. Unaona? Mimi jana nilikuwa naye jioni. Unaona? Nikamwambia, akaniambiaje dogo mwanangu sielewi. Nikamwambia wewe mwenyewe uelewi baba. Eti kuna issue moja nataka nikafanye. Kumbe mwanangu anaenda hapo hapo kwa mwanajeshi staafu mwanangu. Kanatimba baba, nikamwambia.
Naomba hata mahakama yenyewe imenikataa, si unajua zile.
Yaani nafurahi. Oya. Oya we. Ah, oya ukamata ule mjuba. Kwangu sherehe leo nachinja kuku wanangu, nachinja kuku kabisa wanangu.
Vipi? Mbona kama hivyo, mbona nchalazia mwanayo huyo?
Oya. Oya we, da, oya ule kaisha.
Oa, yule dogo jau mwanangu yule. Unaelewa? Dogo session yule.
Oya dogo mwizi mwanangu, mimi mwenyewe aliniibia tambo mwanangu, ameniibia tambo afa kaniona ile
Dogo vipi huyu?
Nini kama
ananiweza.
Yule dogo nimemwambiaje mwanangu, kuna sehemu zingine ambapo hapaingiliki.
Au sio?
Ukienda kwa mwanangu na achandara. Maji yangu hapa.
Ah, dogo sasa ni.
Mambo ya kuzingua sana. Vipi mazingira mwanangu?
sio kitu au vipi?
Ha?
Ya mazingira hayo.
Ndio baba.
Siga hizo mwanangu au vipi?
Au umeleta mwanangu sigara au?
Siga.
Ya utawala ni bila ita hapo kwa vipi?
Sema nini yule dogo anazingua yule.
Yule dogo mwanangu aliyakanyaga yule mdogo wetu. Yule mdogo
Kakanyaga nini?
Kaingia sehemu sizo.
mwanangu sababu yule dogo kwanza mwizi, yani kazidi sana wizi.
Au vipi?
Yule dogo wizard yani wizard kinoma yani.
Na wazee.
Huwa anawaibia hadi maskari rafiki yangu.
Ndio hivyo mwanangu, maisha ya kiuni.
Sema nini wazee? Sema nini mnaongea sana? Kwa mnapoongea nasikia kama muziki unapiga bangi ishanipanda hapa tasere.
Binti yangu Sharifa,
Abe mfalme wangu.
mbona haupo makini na kazi yako?
Nisamehe mfalme wangu.
Na waacha watu wanaenda kwa mganga kiholela holela. Kwa nini?
Imetokea kama bahati mbaya mfalme wangu.
Nilikuambia uwe makini sana na hawa wanadamu hapa duniani,
Nimekuelewa mfalme wangu.
na hawa ni wadogo wadogo tu, na wengine wakubwa zaidi,
Nalijua hilo mfalme wangu. Nitajitahidi.
na wanaweza kukuua kama walivyomuua mama yako mzazi.
Sawa mkuu wangu.
Si unanielewa?
Nitajitahidi. Nakuelewa baba.
Sawa sawa,
Nimekuelewa mkuu.
eh?
Sawa baba.
Uwe makini sana sana, na kusisitizia tena sana. Maswala ya kizembe sitaki.
Sawa mfalme wangu.
Nataka ufanye kazi kwa umakini sana,
Sawa mfalme wangu, nimekuelewa.
na usipokuwa makini watakuua kama walivyomuua mama yako. Sawa sawa.
Sawa mkuu wangu, nimekuelewa.
Kwa hiyo naomba ufanye kazi kwa umakini.
Nitajitahidi mkuu wangu.
Nashika. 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 Nashika.
Sasa mshikaji wangu,
Ndio tajiri,
Kwanza kuna taarifa nimezipata.
ndio tajiri.
Mwanangu, nasikia mtaa umeharibika sana sasa hivi.
Tajiri, mtaa umeharibika kivipi? Unachanganya tajiri.
Mara nasikia siku hizi majini yanaonekana hadharani.
Wa tajiri, masuala ya majini hapa usongee, yaani usongee kabisa tajiri, hapo utaharibu movement zote.
Au sio?
Yaani bora unyamaze tunge mambo mengine tajiri.
Sawa.
Nakukubali, lakini mambo hayo hapo tutapishana
Basi tuachane nayo mambo, tuendelee kunywa pombe.
tajiri. Tajiri umetisha tajiri, acha tulewe tajiri.
Sawa.
Ila tajiri najisikia kaa kuimba, kaa nisimame nicheze. Yanapenda kutembea bila viatu tajiri, bila viatu katika shamba la bustani.
Sawa.
Tajiri umenunua bia nyingi tajiri.
Sawa.
Sema tajiri, hapa usiniache hivi hivi tajiri, hapa nipate la supu asubuhi.
Hakuna shida. Hakuna shida.
We
Si tuendelee tu. Pesa ipo.
tajiri, usiniache hivi hivi tajiri, nitakuumiza.
Sawa. Hakuna shida.
Ah, tajiri ulikuwa wapi siku zote tajiri?
Mama muuza utamuongezea mbili tena.
Ah, tajiri. Tajiri umetisha tajiri, tajiri, tajiri bila viatu katika shamba la tajiri, tajiri yangu. Tajiri agiza misha.
Mama muuza utamletea na mishikaki,
We hapo tajiri
ila mwekee kachumbari nyingi sana. Haya.
ndo umetisha hapo tajiri.
Tajiri.
Oa.
Oa.
Huyu dogo jao huyo, mnamuelewa?
Wewe mtoto jao kweli.
Dogo zeshe
Zesheni. Oa, mimi nafurahi wewe. Oa.
Ah.
Kukamatwa sana yule dogo kukamatwa. Ah, mimi nafurahi sana.
Ah, mali
Oa koba lile pale ile.
Da, oa.
Koba lile pale.
Achaje ile mwana.
Angalia chuma ile.
Ah. Oa mali ile.
Da, oa mwanangu wewe. Da.
Mambo yako yale baba.
Oa wewe familia.
Oa tunaambia zeshen mwanangu.
Da, sio kinyonge mwanangu. Oa, oa wewe. Oa sio kinyonge, oa sio kinyonge wanangu. Oa.
Sasa sikizeni.
Mali.
Ngoja niwapange. Sasa sikia. Niko nasikia baridi sasa nimechangamu. Hapa cha kufanya tusima. Sikia moja hapa enda kapiga naye story. Mwingine anapita naye daraleki zake. Wewe ndio utapita naye, wewe utaenda kupiga naye story. Mimi nakuja kumshauri maisha hiyo. Baria haipingwi hiyo.
Oa, mwanangu imeisha hiyo yenyewe hapo.
Fanyeni hivyo.
Unajua zile oa koba.
Daki vipi?
Tangu vipi?
Eh?
Ah, watoto wa Kiswahili mwanangu.
Wale wale mwanangu.
Unajua zile oa.
Pole daki, pole.
Watakuua. Bora jikatae mtaani.
Ndio sawa, pole daki. Pole.
Ah, dadangu atakuua, achana nao.
Bora rudi nyumbani daki. Daki rudi bwana, bwana uruhusu wafuate hao.
Watakuua dadangu.
Rudi daki.
Sasa lasi mbaya yule, lasi mbaya yule, lasi mbaya sana. Oa, dadangu sana, oa.
Daki tunafika hapa.
Daki.
Mrudishe mwanangu maana.
Wa familia tushaliza, tunafanyaje? Tushaliza.
Wenye madogo mnazingua babu.
Oa, mali vipi hapo? Mali vipi mwanangu hapo?
Chukulia poa.
Oa hapa sana.
Wewe mwanangu leo.
Kama hivyo.
Simu hii hapa Tulieni kwanza, simu nimeishika.
Oa, hiyo simu.
Tuone mwanangu vipi?
Oa, hebu angalia kwanza mali huko, angalia kwanza mali.
Hapo vipi wewe? Haya.
Mambo ya wanawake tena kuna vitenge.
Poa, unasemaje?
Oa, wape hizo, wape hizo.
Oa, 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 lasi, oa, lasi, unajua tunazinguana.
Babu, kama tunakimbia babu vipi wewe?
Oa, tulia bwana, oa, oa, unajua tutazinguana. Oa, oa, tulia, unajua tutazinguana, ujue, oa, oa, lasi.
Babu niachie babu.
Tulia,
Mzee nisikilize mzee. Wa mzee ni
Oa,
Leteni hela. Mwambie yule aliguse Mjomba, shida.
Oa, mali hiyo babu.
Mjomba niachie
Babu vipi njoo oa.
Mdogo wangu. Oa.
Oa.
Jaki, mambo.
Kaka. Hebu toka kwanza wewe kaka, una mikosi wewe. Sijawahi kukutana na mtu mwenye mikosi kama wewe.
Nisikilize.
Una mikosi?
Nisikilize basi kwanza dada, nisikilize. Nisikilize basi kwanza.
Una mikosi kaka, nipishe. Toka nimekutana na sijawahi kukutana na mwenye matatizo kama una matatizo wewe.
Nisikilize. Nisikilize tafadhali, nakuomba nisikilize. Kwani matatizo hayo uliyaona peke yako? Si tulikuwa wote?
Una mikosi.
Nisikilize kwanza basi, nisikilize.
Wewe kaka una mikosi kaka.
Nakuomba, nakuomba nisikilize.
Unaniletea matatizo. Unaniletea matatizo. Una mikosi si una nini?
Nakuomba nisikilize basi Jaki.